Kule nchini Guinea Lunyasi, kama ambavyo nashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikianza safari ya kuelekea kule nchini Guinea, safari ambayo itaanzia hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, baadaye kutua Ethiopia pale Addis Ababa na kuanza safari ya kutoka Addis Ababa kuelekea kule nchini Guinea, kama ambavyo umemshuhudia mwalimu Robertinho,
Well, for this game, now we start a new competition, international competition. It's very important for the club, for us. I think you have time, more one day or 2 days for decide about the 11 players. But I believe too much in our team, in our performance. It's my objective: play well and win.
Do you have any missing player maybe or injured maybe in not travel?
Yes, it's football. So sometimes you cannot use everyone. I lose, for example, Saido, important player for me, for us, key players. But we have another one. I go use another good players, okay, in middle field. And but yeah, I believe I am a positive man. Okay, it's my objective, and win, play well, give opportunity, a good strategy, good compactness in middle field, reduce space between lines. It's very important. It's my objective. Inshallah, I wish, I want play well and win.
It does not affect you by any means missing a player like Saido Ntibazonkiza.
Listen. You know, now Simba have its objective. Yes. It's our objective now. You'll be qualified. Why not? To be champion. I think big. If you think big, you'll be big. It's my objective. Thank you. Bye-bye.
ambavyo unamshuhudia hivyo akiwa tayari asili hapa kulingana na namna ambavyo na kwenda kwenye mchezo huo wa hapo weekend hii inayofuata. Lakini huyu unamshuhudia ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho pamoja na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda, kama ambavyo unashuhudia hivyo akiwa tayari kwa namna ambavyo wanaungana kwenye mazingira haya ya kuanza safari kuelekea kule nchini Guinea. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaanza safari hii ambayo kama ambavyo nimekujuza kwamba inaanzia hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari mpaka kule nchini Ethiopia. Baada ya hapo watasafiri kutoka Ethiopia na kuanza safari ya kuelekea kule nchini Guinea moja kwa moja. Itakuwa safari fulani hivi ambayo inahitaji kampeni nzuri ya kuianza kuelekea kuzisaka alama tatu muhimu ama kuzitaka nafasi ama tiketi ya kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Bocco, mlinzi Joash Onyango na Captain John Raphael Bocco kama ambavyo unashuhudia hivyo akiwa wanaondoka na wenyewe kama ambao wanazungumzia, tuzungumze pengine anaweza namna ambavyo unashuhudia hivyo, lakini nyuma yake ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga, naye huyo mlinzi wa kushoto wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Putin Saido Masadio Kanuti, naye pia huyo hapo kama ambavyo unamshuhudia. Huyu ni mlinda mlango Aya Manula Tanzania 1 Aishi Salum Manula, naye huyo tayari safari hiyo ikiwa na Watara, mlinzi wa kati wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu
Play against Horoya. You are a striker, you know?
The whole team is prepared. The whole team is prepared.
Yourself.
Prepared. I'm well prepared. That's why I'm traveling with the team.
Do you think you're gonna score? You know, your fans want to see you scoring.
Yeah, that's my work as a striker. I have to score. If the day is it's gonna be my day, I will score.
Do you see any possibilities of doing great in an away game?
That's what we all want, and that's the expectation from the fans. So we're gonna work so hard so that we give them a good results.
You are going to miss Saido in the next game. Is it going to make any difference in the team?
Yeah, it is. It is. You know, he's one of the important players in the team. But all and all, we work hard for him so that he can be happy as well when he's home.
If you take this, if you win against Horoya, it's one among your dream in championship.
Yeah. It's gonna be a good step if we win the first game in the group stage of this Champions League. And it's so motivating to us.
Your fans want to hear some words from you.
I'm so happy that I'm back together with the team. So we're gonna make them happy.
Sure.
Yeah.
You promise them. Thank you, my friend.
Okay, thank you.
Chama Mwamba Lusaka huyo akidundika kama bitozi namna hiyo, mwendo wake kama ambavyo unamshuhudia, ana haraka huyo, utafikiri amechelewa, lakini ndo anavyofanyaga hivyo, huaga anaga story na mtu. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama kama Habibu Haji Kiombo pamoja na staff wa kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba. Henock Inonga Varane Baraka huyo kama ambavyo unamshuhudia hivyo, mlinzi wa kati wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, mmoja wa walinzi wenye uwezo mkubwa sana. Huyu ni Nasoro Kapama, mmoja ya viungo wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba.